Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na kijana ambaye kabeba hili ni jaba limeandikwa Ahoua Mutale Asante Mo Ubaya Ubwela, lakini huku pia kuna Mukwala.
Wale wale.
Mambo, kwa nini Ahoua, Mutale na Mukwala?
Fresh kabisa. Ni wachezaji ambao huwa nawapenda sana. Ndio maana nimewaandika hapo kwa sababu sio kwamba wachezaji wote siwapendi, lakini ni wachezaji ambao special nimewachagua na kuwaweka kwenye hili hapa kwamba wananisaidia, ndio nafurahia.
Hili jaba umekuja nalo hapa kwa ajili ya nini hasa?
Labda nikwambie tu kiufupi kwamba unaweza kusema kwamba hii ni mara kwanza. Hii sio mara kwanza kufika hapa. Hii ni mara nyingi sana linafika Benjamin Mkapa katika mechi zote zinakuja. Ni jaba maarufu ambayo inajulikana. Lakini sasa nimekuja hii nabeba furaha nzima ya kwangu mimi mwenyewe pamoja na wachezaji wangu ambao hapa. Ndio kitu ambacho nakuwa tuna enjoy.
Kwa maana hiyo unaamini kwamba leo mtakwenda kuwafunga CS Constantine na kuweza kuongoza kundi lenu?
Sisi kama kawaida ndio tunachotaka. Simba, yani kama hatupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama tupo. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wameshajiandaa kwa kila jambo, sio kama upande wa pili ambao wenyewe hawajui kwamba nini wanachokifanya. Sisi Simba, mashabiki wa Simba tunajua ni nini tunachokifanya. Kwa hiyo tuna enjoy hata wachezaji wanavyokuwa kule, tumeshapata na sisi tutaongoza kundi na sisi ndio tunachotaka. Na leo mwaka huu tunataka sisi tuchukue kombe lirudi hapa.
Mwaka huu lazima mchukue kombe la shirikisho.
La shirikisho lazima lirudi hapa Tanzania. Alafu tutawapa watu ofa za kupumzika siku 7, wapumzike, washangilie ushindi wa Simba Sport Club.
Okay, umesema kwamba upande wa pili wao na jana pia wamepoteza mchezo wao dhidi ya timu MC Alger. Labda unadhani nini ambacho kilikwamisha jana kwa Yanga kukosa matokeo?
Unajua ni kitu kwamba ni fitness wa wachezaji wao. Sisi tunawaambia kila siku, unajua mdomo nao unachangia. Tuko pamoja, unaposema kitu mdomo unachangia, yule msemaji wao anawachanganya sana. Ni mdogo yule, kama mimi, kama mdogo wangu watatu. Tuko pamoja, yule alikama ni kama mdogo wangu watatu. Kwa hiyo kitu cha msingi anavyozungumza kwenye media kama hii, kumbuka hizi zinarekodiwa. Zinavyorekodiwa zinatupiwa. Sasa kama mfano kama je alichokuwa amekizungumza na leo ndo anachokizungumza. Kwa hiyo ni kitu tofauti. Unapozungumza kwenye media lazima uwe na budget ya maneno kwamba unazungumza hiki hapa ambacho aidha kitakuwa na madhara. Mwangalie Ahmed Ally, yule anazungumza kwa pointi. Ndio maana hata siku ile wakati wanaondoka wanaenda kule akasema nyie nani atakuwa wa kwanza? Ahmed Ally alichomjibu alisema nani atatangulia kuingia robo finali. Usiseme kwamba nani atatangulia kutoka, sema nani atatangulia kuingia robo finali. Na sisi tumeshaingia robo finali na sasa hivi tunatafuta nafasi ya juu zaidi kwamba ili tutakapopata tupate timu ya kucheza nayo ambayo itakuwa imeshika nafasi ya pili.
Labda leo natamani nani afunge kwa haraka haraka?
Wewe hujamuona kabisa hapa. Hujamuona kabisa. Ahoua natamani kwanza cha kwanza aongeze magoli. Wale ndio vinara katika mabingwa, ndio wanaongoza kwa magoli, ndio tunataka aendelee kushinda. Maana hata itakapotoka zile tuzo za Afrika wafungaji bora naye awemo. Ndio tunachohitaji.
Okay, shukrani sana.
Pamoja sana.
Huyo ni shabiki wa Simba Sports Club, amekuja na jaba lake na kaandika majina Ahoua, Mutale pamoja na Mukwala, na anasema kwamba leo Ahoua lazima ashinde. Hii ni Manara TV, tuko hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga, tutakuletea kila kitu ambacho kinajiri kutoka hapa.